Kutokana na mafanikio haya, benki yetu imefanya vizuri sana, na benki imeweza kutoa huduma nzuri, kupata mapato mazuri ambayo ndio malengo mazima ya benki kuhudumia wateja. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho ningependa niseme, kikubwa kabisa, ni kwamba ukiangalia kwenye benki yetu, ni benki ambayo ina benki tanzu, kampuni tanzu tatu. Kampuni zetu tatu, moja iko Burundi ambayo ni benki yetu ya Burundi ambayo ina matawi sasa yanakwenda kwa matano. Na ni benki inaenda vizuri. Lakini ya pili ni huduma ya bima. Hii ni kuhakikisha kwamba huduma zetu za mteja anazipata huduma mbalimbali ndani ya benki yetu. Ukiwa na mkopo, bima inapatikana. Ukiwa unataka bima ya kawaida, unapata. Bima ya gari unapata. Hii ni kuhakikisha kwamba huduma zote zipatikane ndani ya benki yetu. Na huduma nyingine ni ya microfinance. Kutokana na mafanikio haya ndio yanatupelekea kufika siku ya leo kuongelea mafanikio ambayo tumepata mwaka jana na nini kimetokana na haya mafanikio. Sasa ningependa nianze kuelezea mafanikio yetu katika upande wa hesabu zetu. Na wengi wanapenda kujua nini benki yenu imefanya. Kwa mwaka jana benki yetu nasema imefanya vizuri kwanza kwa faida. Faida yetu imekuwa kwa zaidi ya asilimia 78. Mnakumbuka mwaka juzi tulipata faida ya bilioni 36. Lakini mwaka huu ambao ni mwaka jana tulipata bilioni 64 kama benki na kama group 64. Hii ni ongezeko la asilimia 77. Na haya yanatokana na mazingira mazuri ya kibiashara. Lakini vile vile ukiangalia katika upande wa amana zetu, amana zetu zimekuwa kwa asilimia 8 kutoka trilioni 4.3 hadi trilioni 4.7. Ukiangalia upande wa total asset ambazo tunaziita thamani au rasilimali, kwa maana zimekuwa kwa asilimia 2.3 kutoka trilioni 5.9 hadi trilioni 6. Na kwa maana hii inaifanya CRDB kuwa benki kubwa nchini kuliko benki zote. Na kwa wale mnaofuatilia mahesabu ya regional wise, nadhani tuko namba 3 katika kanda ya East Africa. Katika upande wa ukuaji wa mikopo yetu, kama nilivyosema awali kwamba tumeboresha huduma za mikopo na mikopo mingi imetolewa. Mikopo yetu imekuwa kwa zaidi ya asilimia 8, kwa maana kutoka trilioni 2.9 hadi trilioni 3.1. Hii ni kwamba Watanzania wengi wameweza kukopeshwa trilioni 3.1 ili kuboresha biashara zao, kukuza uchumi na kukuza uchumi wa viwanda kama serikali yetu inavyoelezea kila siku. Lakini maboresho haya, mafanikio mengine yanayotokana na mapato yetu ni kwamba ukiangalia kwenye faida yetu tumeipata kutokana na utoaji mikopo, ambako riba au pato katika kutokana na riba imekuwa kwa asilimia 4.6 ambazo ni bilioni 560 hadi bilioni 586. Hii ni faida ambayo tunaipata kutokana na mikopo, lakini imetokana na weledi mkubwa wa wafanyakazi wetu kuhakikisha mikopo tunayotoa inarejeshwa na inasimamiwa vizuri. Pamoja na hayo, katika upande wa utoaji wa huduma zetu, wateja wetu huwa wakiweka amana tunaweza kuwalipa interest. Lakini niseme vizuri kwamba tumeboresha na gharama hizi zimeweza kuwa kwa asilimia 4.8, ambayo ukilinganisha na mwaka jana, mwaka juzi, ni maboresho makubwa katika upande huu wa utoaji wa riba. Katika mapato mbalimbali nako tumefanya vizuri, ambazo the fees and commissions. Katika upande huu pato au mapato mbalimbali yamekuwa kwa asilimia 4 kulinganisha na mwaka juzi 2017, ambako total kiasi jumla kilichopatikana ni bilioni 219.3 ukilinganisha na bilioni 210 tulizopata mwaka juzi.
Return on equity. Hii wawekezaji mnafahamu, wanasema ni mapato kwa kulinganishwa na mtaji ambao wawekezaji wetu wenye hisa ndani ya benki yetu. Katika pande hili nalo limeongezeka kwa thamani kwa kukua kwa kiasi kubwa kwa zaidi ya asilimia 8.2 kwa mwaka 2018 ukilinganisha na asilimia 4.8 kwa mwaka 2017. Ukiangalia kwa wakati katika wastani wa pato kutokana na rasilimali tulizonazo imeongezeka hadi kwa asilimia 1.6 kutoka asilimia 1 ya mwaka 2017. Kutokana na hili ambayo ni muhimu kwa kipekee ni kwamba imepelekea kuongeza kwa kipato kwa mwaka kwa maana ya hisa moja kuongezeka kwa asilimia 43. Hii ni growth kubwa ukilinganisha na industry. Katika utendaji wa benki yetu mwaka jana umekuwa ni mwaka mzuri sana. Na moja ya jukumu la benki ni kusimamia mikopo. Ukiangalia katika upande wa mikopo chechefu kumekuwa na maboresho makubwa sana, ambako maboresho haya yamepelekea NPL au mikopo chechefu kushuka kuwa michache kutoka asilimia 12, asilimia 12.6 hadi asilimia 8.5. Haya ni maboresho makubwa sana ya kiutendaji. Maana mikopo chechefu huwa inapelekea mabenki mengi kupata tabu. Lakini nafarijika kusema uongozi wa benki umesimama imara na kuhakikisha mikopo hii inarejeshwa na wateja wameweza kurejesha mikopo hapo na kuendelea kufanya hivi. Tuna imani taendelea kuisimamia vizuri ili kuhakikisha mikopo chechefu inakuwa aidha haipo kabisa au inakuwa kidogo inapobidi. Kwa kuelezea upande mwingine, nimeongelea makampuni yetu mama, makampuni ambayo tunaendesha kama CRDB. Moja Burundi, Insurance na Microfinance. Napenda kusema kabisa kwamba uwekezaji wa Burundi ni uwekezaji wa tija. Kwa maana mwaka jana benki yetu ya Burundi ilipata faida ya bilioni 2.9 na kampuni yetu ya bima ilipata faida ya bilioni 1.3. Kampuni yetu ya Microfinance ni kampuni ya kazi ya kuelimisha Watanzania wenye kipato kidogo, sio kampuni ya faida. Kwa maana hiyo ni kampuni elimishi, ni kutoa huduma, sio kwa ajili ya faida. Hivyo haina malengo ya kufanya faida, ina malengo ya kuelimisha Watanzania ili wajue maana ya financial inclusion, jinsi ya kusave, kuwekeza na kujua umuhimu wa kuweka benki amana zao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.